Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, sasa hivi Mwiki, ladies and gentlemen, kumeweza kuharibika baada ya watu wawili kufariki, my friend. Sasa inasemekana tena polisi tena wameweza tena kushoot kijana mwingine kwa jina Joshua Nderitu. Joshua Nderitu aliweza kumiminiwa risasi na bastola kichwani na akaweza kukufa papo hapo. Ladies and gentlemen, the reason why huyo askari alimshuti ni kwa sababu wakaazi wa Mwiki walikuwa wanaandamana kwa sababu ya kifo cha msichana wa miaka 19 mwenye aliweza kuuliwa, na pia baada ya kuuliwa alipatikana akiwa amebakwa. So inamaanisha huyo msichana wa umri wa miaka 18 to 19 aliweza kushikwa akabakwa na wabakaji, na baada ya wabakaji kumubaka wakamuua. Unaona? So baada ya huyo msichana kupelekwa kwa mochari, msichana kukaguliwa, alipatikana, ladies and gentlemen, mtoto wa watu amebakwa, na sio mtu mmoja na sio watu wawili, mtoto wa watu alikuwa amebakwa na watu wengi. So wakati ripoti ziliweza kufikia wakaazi wa Mwiki, ladies and gentlemen, wakaazi wa Mwiki wakaweza kushikwa na hasira, wakaamua kuanza kufunga barabara huku wakiwa wanabeba mabango wakisema ya kwamba justice for the 19 years old girl mwenye ambaye aliuliwa. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, hata kwa mzazi. Imagine mzazi unalea mtoto wako mpaka anafikisha 19 years old, alafu wabakaji wanamchukua wanaenda wanamubaka, na kisha baadaye baada ya kumubaka, kwa sababu wanajua labda kati ya wenye walikuwa na mubaka huyo msichana aliweza kuwa recognize na anawajua, so wakaogopa labda ataenda kusema ni wao ndio wamembaka. So wakaona tu, my friend, juu tumesikia utamu, wacha tumuue. Unaona? Sasa wakati wakazi walifunga barabara, kumbuka guys, Mwiki ni barabara na ambayo iko busy, ladies and gentlemen. Unaona hiyo barabara guys, kumbuka zile manganya mnaona tao nyingi wanga zinaenda Mwiki, zinapita pale, watu wanaenda makazi, watu wanatoka makazi. Yani hiyo barabara ni barabara ambayo iko busy, ina connect Kasarani na Njiro. Wakazi wa Njiro guys huanga wanapitia pale shortcut, wanakuja Thika Road na wanaenda moja kwa moja hadi Thika. Unaona, labda wengine labda wako na biashara pale Roysambu pale, kwa sababu kuna mall kubwa sana, mall ya TRM. Unaona, so wakati walifunga barabara masaa ya asubuhi, ilikuwa ni vigumu sana hata gari kupita na pia watu kwenda makazi zao. So ikabidi polisi wa Kasarani wametumwa mahali pale waende kutawanyisha wale wananchi wenye walikuwa wamejaa hamaki, wakiwa wamechoma matairi, yani walikuwa wamechoma hizi magurudumu za magari kwa barabara, moto imewaka kila mahali na hakuna gari inafaa kupita. So polisi walikuja wakajaribu kutawanyisha wale watu, wakijaribu kufyatua marisasi kwa hewa huku wakitoa zile vitu kwa barabara, lakini vijana walikuwa na hasira, walikuwa wengi, waliwarushia mawe mpaka ikabidi sasa wale askari watoroke. Lakini kitu chenye na ambacho kimeweza kushtua watu ni kuona moja kati ya askari akiwa na pisto anafyatua tu mtu hadharani, na hapo kando kulikuwa na gorofa, kuna mtu alikuwa juu ya gorofa alikuwa na mrekodi. Unaona, so alionyesha vizuri vile ambavyo bastola iliweza kutoa moto ikielekezwa kwa huyo jamaa na akafyatuliwa risasi ya kichwa na akakufa papo hapo. Unaona, so huyo askari mwenye kushutiana ameweza kujulikana, watu washamjua. Nimeona picha, kumbe watu wenye walikuwa hizo area walikuwa na chukua tu mapicha ovyo ovyo, mapicha ovyo ovyo. So baada ya kuweza kuona huyo askari akishutiana, kuna wenye walikuwa wameshamchukua hapo awali sura yake na wameweza kuipeana hiyo sura kwa mtandao, watu wamuone na wajue, my friend, huyo mtu ni mtu wa aina gani. So ladies and gentlemen, huyo msichana wa umri wa miaka 19 mwenye aliweza kuuliwa ama mwenye aliweza kubakwa na kisha baadaye kuuliwa anaitwa Abigail Mungure Ama zaidi Wina Wanjiku, Abigail Mungure Wanjiku, ama zaidi ukipenda kuna kajina kengine hapo kanaitwa Wina. Sasa sijui Wina ni nini, but mimi chenye naweza waambia ni kwamba huyu msichana ni msichana alikuwa na potential, lakini ameweza tu kutolewa uhai namna hiyo na wabakaji wenye ambao walikuwa na nyege na walikuwa wanafaa kuenda kutuliza nyege zao kwa mabrothel, lakini sijui mbona wakaamua kuendea mtoto mdogo wakamubaka na kisha kumuua. So ni uchungu sana, ni uchungu sana. Hiki kisanga kiliweza kufanyika Kasarani on Friday asubuhi ndio huyo mtoto alipatikana tarehe 20, na hiyo jana yote my friend kumeweza kukua na mishani, yani kumeweza kukua na vurugu kubwa sana baina ya polisi na wakaazi wa hiyo sehemu ya Mwiki, unaona. So wakaazi wa Kasarani na Mwiki, ladies and gentlemen, inasemekana huyu msichana wazazi wake walikuwa wamekomboa nyumba pale sehemu za Mwiki phase 3, unaona. So huyo msichana ni msichana na ambaye anajulikana sana, ni msichana ambaye huanga anatoka kwa stage anaenda shughuli anarudi kwa nyumba namna hiyo namna hiyo. Na pia vile vile hizo manyumba za Mwiki guys, kuna kuanga na makona makona, na wacha nikuambie hizo sehemu zimelea watoto wengi sana, zimelea watoto wengi sana, si ati sio safe vile ambavyo ati mnafikiria, unaona, si ati ya kwamba ati watu wanauliwangwa, lakini hii kisanga imeweza kufanyika ni rare sana, kitu kama hii haijaifanyika, unaona. Ndio maana unaona hata wakaazi wanashindwa, mbona askari my friend, insecurity imekuwa juu sana na askari hawashughuliki. So mimi kama Jackson ndio maana nimeweza kukuja niweze kuwa update ili muweze kuelewa ni nini kinaendelea. So guys, hata jogoo haijamaliza kuwika. Kumbuka guys, tumeweza kukua na vifo mingi sana Kenya. Sasa hivi guys, kumbuka Albert Ojwang hajazikwa, na pia vile vile huyo Albert aliweza kuuliwa na polisi kwa sel. Unaona, aliendewa nyumbani na akakuja na akaletwa kwa police station na akauliwa, unaona. So bado hata justice yake haijapatikana. Kidogo kidogo tena kuna kijana mwingine tena mwenye na ambaye aliweza pia kupigwa risasi, aliweza kupigwa risasi vibaya sana. Huyu Boniface kwa jina Kariuki wakiwa na mwenzake kwa jina Eric wakiwa na mwenzake kwa jina Philip Okech pale maeneo ya Nairobi, kwa zile vita ambazo ziliweza kufanyika kwa sababu ya kuona askari mwenye ambaye alitumana Mr. Albert aendewe ushago na kuuliwa, ameweza kustep aside tu kwa sababu ati kesi imekuwa ngumu, so ameamua kustep aside na akaweza kupeana condition vile ambavyo kazi kwa ofisi yake itafanywa na mdogo wake. So mtu ana step aside na bado ana dictate jinsi ambavyo hiyo ofisi itafanya kazi. Hiyo ni kustep aside gani? Mtu usema wewe umeamua kwanza kujiuzulu, kwanza uchunguzi imalizike. Kama utapatikana ukiwa innocent, of which ni vigumu juu ni wewe ndio ulimtumania aendewe na ukakuja ukamuua. So you can imagine there is no way ati mtu kama huyu anaweza kuwa ako kwa ofisi, ama kuna vile ambavyo ati huyo msichana, sorry, huyo mwanaume ati atakuwa ati after kustep aside atarudi kwa ofisi. Hiyo ni kubeba Wakenya ujinga, na ndio kwa maana Wakenya wakaandamana. So wakati Wakenya waliweza kuandamana, tuliweza kuona huyu kijana wetu kwa jina Boniface akiuzia watu mask. Unaona, alikuwa anauzia watu mask kwa sababu tear gas zilikuwa juu sana, na hii Nairobi guys, si kila mtu ako sawa, watu ni wagonjwa huku nje. Wacha nikuambie, watu ni wagonjwa. Watu unaona tu mtu akitembea, lakini wengi wako na shida za kupumua, wengi wako na shida za obese, wengi wako na matatizo ya mwili. So wakati wana inhale hiyo moshi ya tear gas, ladies and gentlemen, wanaweza hata wakakufa. Ndio maana unaona ni vizuri wakati unavalia hiyo mask, at least mask inazuia kidogo, unaona hiyo moshi haiwezi tu kuja kama imekuingia yote. So kuna ile kidogo inakuingia na kuna ile kidogo inapita, unaona. Sasa imagine polisi wenye walikuwa wamejawa hamaki, askari kwa jina Masinde Baraza wakiwa na mwenzake kwa jina Duncan Kiprono walionekana mchana peupe wakichukuliwa na watu wa media wakimiminia huyo kijana marisasi ama risasi na wakaweza kumpasua kichwa. Unaona, sasa hivi huyo kijana as we speak right now ako Kenyatta kwa ICU my friend, anajaribu kupigana na maisha yake juu hatujui kama ata survive ama hata survive. Unaona, wazazi wake guys wameweza kujitokeza, wameweza kuzungumza. Eric Omondi aliweza kuenda mpaka nyumbani kwa kina huyo kijana Aliweza kuenda mpaka kwao nyumbani wakiwa na baba ya huyo kijana, wakati baba ya huyo kijana alikuwa amekuja Nairobi, akaenda hadi huko hivyo Kenyatta Hospital, akaenda kuona mtoto wake, hata ingawaje madaktari walimwambia hata kama wewe ni baba ya huyo kijana hauwezi ukamuona kwa sasa, unaona, kwa sababu hako kwa hali mbaya na hatuwezi tukaruhusu watu kutoka nje wakuje wamuone kwa sababu ya health ama vile vile ya sababu ya pia hygiene, unaona. So mzee aliweza kurudi nyumbani na wakachukuana na Eric Omondi wakaenda moja kwa moja hadi Murang'a. Eric Omondi akaweza kufanya mahojiano na mama ya huyo kijana na pia vile vile wanakijiji wa hiyo area pia wakakuja wakakaa hapo nje kwa giza wakaongea 1 2 3, unaona. So Eric Omondi amekuwa pia akijaribu pia kusaidia hiyo familia kwa sababu hiyo familia haina uwezo, ni maskini hohehahe, unaona. Hiyo familia ni wale familia wenye nambao wametoka huko Murang'a huko ndani, hata Kiswahili yenye wanaongea, my friend, ladies and gentlemen, ni ile Kiswahili ya malieda malishukua mtoto yangu maliua, unaona. Mimi mama ya huyo mtoto sinaga mtoto mwingine, ni huyo tu mtoto mmoja, na sasa hivi niliambiwa ni baba yake ate sijui Boni ameweza kufanya kupigwa risasi ni polisi na amewezwa kupelekwa huko hivyo Kenyatta Hospital akiwa hali baya, unaona. Sasa mama analia anasema huyo mama huyo kijana ndio first born na hanagako kijana mwingine, hao wengine watoto wenye wamezaa na baba ya huyo mtoto ni watoto wasichana. So mama ameweza kusema my friend asaidiwe aweze kupata justice kwa sababu huyo kijana wakiwa na baba yake wamekuwa mahoka, wanafanyanga kazi ya kuhoka Nairobi, ile kidogo wanapata wanatuma nyumbani, naye mama anaweza kusurvive na wale the younger ones. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So sasa hivi guys, wacha nikuambie wale askari wenye waliweza kushikwa guys, waliweza kupelekwa hadi kwa koti na walipofikishwa pale Milimani kwa koti, kesi yao iliweza kusikizwa, hata ingawaje polisi wanajaribu kufunika funika namna hii, waliweza kuhaya maloya wenye watarepresent hao vijana, wakajaribu kuambia Wakenya ya kwamba ati zile video zenye mlikuwa mnaona kwa mtandao zikionyesha ati vile huyo Boniface alikuwa anashutiwa, hizo ni AI generated videos, hizo sio video za ukweli, kwa sababu client wao hawawezi wakaua na wala sio wao, unaona. Hiyo ni kitu iliweza kufikia Wakenya vibaya sana, wakaweza kuchukulia kwamba hao maloya wamesomea uloya, lakini akili yao ni kama haina kitu bana, wanadanganya tu Wakenya mchana. So Wakenya waliweza kukasirika sana, wakaenda wakamfanyia ile kitu kwa kaunti yake, wakamthreaten ladies and gentlemen, comment zikakuwa zaidi ya 1000 na matusi yakiambiwangwa vile ambavyo familia yake itatafutwa ifanyiwe mabaya, na pia hata yeye pia vile vile akipatikana mahali popote atageroo ngero. So huyo mzee aliweza kuona hivyo, hao maloya wakabidi wame step down, kwa sababu walikuwa wanaambiwa na wakubwa wa polisi vile watasema, bila kujua ya kwamba Wakenya ni watu na ambao wako na akili mingi sana, wameshinda wa Uganda, wameshinda wa Tanzania, wameshinda nchi zote za Afrika kwa akili, unaona. So unakuja kuwadanganya asifu wewe unajiona ukiwa sana kwa sababu umelipwa. So ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. So mimi kama Jackson guys, nimeweza kukuja hapa kuwa update what has happened. So huyu msichana mwenye ameweza kubakwa na kuuliwa ladies and gentlemen, sasa hivi guys hatujui matanga yake itakuwa namna gani, juu unajua hata hiyo familia mahali iko pia inahitaji justice. Na pia vile vile huyu kijana mwingine ambaye ameweza pia kufyatuliwa pia na polisi pia peupe akaweza kuuliwa, jamaa kwa jina Joshua Nderitu. Pia Nderitu pia anahitaji pia justice. So ukiangalia guys, maandamano yenye inaenda kufanyika on Tuesday tarehe 25 ladies and gentlemen, hiyo maandamano guys, wacha nikuambie, mimi naogopa, mimi ni Mkenya lakini naogopa hiyo maandamano. Haitakuwa maandamano mzuri hata kidogo. Hiyo maandamano inaonekana, let me tell you, hizi vifo zenye zimeweza kufanyika, hizi ufyatuliaji wa marisasi na hizi kubakwabakwa na kuuliwa hizi, wacha nikuambie, Wakenya wako na hasira, wanangoja, wanajiuliza tu Tuesday itafika lini, Tuesday itafika lini, Tuesday itafika lini? Unaona, ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu. Unaona, nayo unaona sasa hivi serikali imeweza kushikana na gavana wa Nairobi, my friend, let me tell you, wameamua kutumia magoons. Magoons wanatoka Kawangware, wanatoka wapi, wanaletwa mjini wavunje maduka, wajaribu hata kuua ama kudunga visu Wanawake ndio sasa wanawake wa Kenya wakasirike, waanze kuandamana wakisema ya kwamba hii kitu ni femicide, kitu na ambacho serikali inataka, na ikifanyika hivyo, ladies and gentlemen, maandamano itabaniwa. So mtu yoyote mwenye atakuwa anapatikana ati kwa maandamano, my friend, hata utakuwa unapigwa risasi hadharani, kwa sababu sasa hivi serikali inajaribu kutafuta mbinu vile itaban maandamano, lakini unaangalia mbinu inatumia ni mbaya. Unaona, hakuna vile mnaweza mkaenda kutafuta magoons, mnawalipa pesa, mnawapatia marungu, mnawaambia nendeni mkavunja maduka za watu, nendeni, na wamepewa mpaka slogan yenye watakuwa wanatumia, ndio polisi wanapopita mahali wako wanaelewa ya kwamba tuko pamoja. Sasa you can imagine watu wanavunjiwa maduka, watu wanaibiwa, na hiyo maandamano yenye watu wameibiwa ilikuwa maandamano kidogo sana. Hiyo ni ya watu tu wadogo walijitolea. So maandamano inaenda kufanywa Kenya mzima, ladies and gentlemen, hii ya 25, hiyo ndio maandamano mimi najaribu kuimagine guys, itakuwaje, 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 ladies and gentlemen. Ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi, ladies and gentlemen. Sisi chenye tu tunasema guys, pia kumbuka pia kuna familia pia ya Albert Ojwang, baba ya Albert Ojwang, yule baba ambaye aliweza kukuja kwa mtandao akilia akisema vile ambavyo alitoka nyumbani na title deed akikuja Nairobi kufuata mtoto wake baada ya mtoto wake kuweza kuchukuliwa na polisi mikononi mwake wakiwa wameandaa chakula cha mchana wa kule. Polisi wakakuja wakaweza kuchukua mtoto wake na wakaweza kumsafirisha kutoka huko Ushago Homa Bay wakamleta Nairobi, na walipomfikisha Nairobi, ladies and gentlemen, baba inasemekana before huyo mtoto afike Nairobi, baba aliona hapana, this is my only son, wacha niende nichukue basi niende Nairobi. Baba akaenda akachukua basi akaenda Nairobi. So akajua sasa anapoenda kufika asubuhi ataenda tu pale Central Police Station aongee na maaskari, ajaribu hata at least kuwekelea hata kama ni title deed wachane na mtoto wake. Unaona, kwa sababu huyo mtoto ni wa kipekee na huyo mzee hawezi akataka kitu chochote kimfanyikie ama afungwe, unaona. So alikuwa ameenda na title deed ndio ili aende kuona kama hiyo title deed itamsaidia aweze kupata justice ya mtoto wake. Na alipofika pale alipata mtoto wake ashapigwa na ameshauliwa, unaona. So hiyo familia guys imekuwa ikilia na watu wameandamana sana wakitaka justice kwa huyo mzee. So all of a sudden guys, tumeweza kuona mzee amerudi chini, ameweza kuenda moja kwa moja hadi Homa Bay, akaenda akasifu President Ruto, akamsema vile ambavyo amempendelea, unaona, amempendelea. Yani wacha nikuambie, yeye anashindwa, why me? Utaniua na baraka Mungu, utaniua na baraka. Wachana na mimi sasa, nenda ukabariki wengine. Nilikufanyia nini Mungu ndio uweze kuniletea baraka kama hii? So mzee guys, baada ya Eric Omondi kuweka namba yake kwa mitandao, mzee amekuwa akitumiwa mapesa. Baada ya Eric Omondi kuweka pesa namba yake kwa mtandao na paybill, mzee amekuwa akimiminiwa pesa. Na pia vile vile President Ruto baada ya kuona namba yake kwa mtandao, walichukua na wakampigia mzee na wakamuomba pole, wakamwambia tuko pamoja, na mzee akaambiwa ninapatia Gladys Wanga governor kitu akuletee milioni 2, mzee akapelekewa. Pia vile vile Raila Odinga pia akapigia pia mzee simu akamwambia usijali mzee, tuko pamoja. Tena akapelekewa milioni 1. Gladys Wanga na yeye pia mzee tuko pamoja, milioni akapelekewa. Na pia mzee saa hii anatengenezewa nyumba ya maturufali, nyumba ambayo mzee ataishi raha mstarehe pamoja na familia yake, kitu ambacho kijachukuliwa vizuri na wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanasema ya kwamba huyu mzee ni mzee mgiridi. So wakati huyu mzee anakuwa mgiridi, ladies and gentlemen, na sisi pia vile vile tunakuja kumsema vile ambavyo huyo mzee aliona ama chenye alifikiria ndio akaamua kuchukua zile pesa. Huyu mzee hakuwahi zaa mtoto msichana, hakuwahi zaa mtoto mwingine kijana, ni huyo tu mmoja. So huyu mzee ako na wajukuu wenye wanahitaji kwenda shule. Huyu mzee nyumba yake ni kuanguka, ilikuwa inaanguka. So you can imagine sources zake za pesa zote zilikuwa zishafungwa kwa kuua mtoto wake, unaona. So hakuwa na lingine isipokuwa tu kukubali tu vile ambavyo alikuwa anaambiwa, ndio ili aweze kuishi maisha mazuri, akuleko nyama. Juu huyu mzee sijui mwisho kukula nyama ni lini. Na unaona huyu ni mzee ameishi kufanya kazi kwa Kware huko Kilifi, Mombasa for the past 20 years. So you can imagine for the past 20 years mzee akifanya kazi ya Kware. Sasa hivi ameretire, amerudi huko nyumbani, hana chochote. Sasa hivi ameweza kupata pesa chungu nzima, Zenye na ambazo hata labda bibi anaweza mkubalia aende atafute mwanamke huko amtunge mimba, waone kama hata huyu mwanamke anaweza zalia mtoto, hata kama ni kulipwa atalipwa. Watumie hizi pesa zenye wamelipwa kufanya nini? Kulea huyo mtoto, ndio ili kizazi cha huyu mzee kisiweze kupotelea. Unaona? So ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hizi maskandal zinaendelea Kenya, baina ya raia na polisi. Tungependa uweze kuacha maoni yako kwa comment section. Tungependa pia uweze kulike hii video. Subscribe pia kama ni mara yako ya kwanza au vipi? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson up.